Tuelekee pwani sasa ambapo wamiliki wa baa na maeneo ya burudani huko Malindi, kaunti ya Kilifi, wanaitaka serikali kuongeza muda wa kufanya biashara au wapunguze ada za leseni ili kufufua uchumi wa biashara zao. Zomolo Wanje na taarifa hii.
Kaunti ya Kilifi na ile ya kitaifa zimetakiwa kuongeza muda wa kuhudumu katika maeneo ya burudani na baa katika kaunti ya Kilifi ili kuimarisha biashara katika eneo hili.
Sisi wanabaa tunalalamikia, mwanzo tunaanza na gavana wetu Mr. Kingi, Gavana Kingi, Mheshimiwa Kingi. Yeye mwenyewe ndiye ametoa amri ya baa ziwe zinafungwa saa 1, na kawaida sisi baa zetu tunafungua saa 11. Swali letu kwake ni biashara gani hii unaweza fanya na masaa 2 na uweze kupatia wafanyikazi ajira na pia uweze kulipa nyumba na we mwenyewe uweze kulipa maroni? Haiwezekani.
Ile wakati tunapewa ya saa 1 tunashindwa ni kazi gani mtu ataanza kufanya saa 1, sababu kazi tunatoka saa 11, ukikaa within 1 hour tunaanza kuburushwa na kufukuzwa. So tunaomba tu serikali kuu na serikali ya county government iweze kutusikia kilio chetu, watuongezee masaa ifike tu ile saa 3 ambayo Minister for Tourism alisema tuwe tunafunga saa 3.
Ilikuwa tuwaomba kwanza hayo masaa, kwa sababu masaa ndio mahali ambapo una generate pesa zako, unafanya kazi kwa ule muda ili uweze kupata, uweze kulipa wafanyikazi na kulipa nyumba. Wengine sisi wengine tumekodisha majumba ambayo tumelipa si yetu, ni majumba ambayo tuwalipa. Tajiri ananisubiri mwisho wa mwezi, mfanyikazi ananisubiri, kuna maji, kuna stima, utilities, all these things we are ziko kwetu. Kwa hivyo tungeomba county government plus the government yenyewe itself itusaidie kutuongezea masaa angalau tuweze kupata ile kidogo ya lifespan tuweze kufanya kazi.
Ni kutokana na kile wafanyabiashara wa maeneo ya burudani na baa katika eneo hili wanachokitaja kama kusambaratika kwa uchumi wao kutokana na kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya hapa nchini.
Hali zimekuwa ngumu sana, hasa kuwezesha ama kufailisha hizi kazi zetu. Tumeumia upande wa kujaribu kutekeleza ama kuweka vile viwango vyetu vya kawaida, especially maintaining the bars, maintaining the staff, maintaining the overdues ambayo ni rent, the powers, all the expenses. Tunapitia hali ngumu.
Kwa sasa wafanyabiashara hawa wanaitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kupunguza ada inayotozwa kwa wafanyabiashara hawa ili kuhakikisha kwamba wanaweza mudu biashara zao.
Leseni tulienda kwake mwaka jana na mwanzo wa mwaka huu tukimlalamikia atupunguzie license, na kufikia leo ni miezi 6 imepita, hatujaipata majibu kutoka kwake.
Ombi langu ni kwa serikali kuu na serikali ya kaunti, tunaomba msaada wenu, kilio chetu mtuangalie sisi wenye biashara wa baa, na tuko tayari kutii.
Zomolo Wanje, Runinga Citizen, kaunti ya Kilifi.